Mtazamaji wa Mpenja TV, na hili ndio basi la klabu ya soka ya Yanga Afrika ambao tayari wameshafika hapa katika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam, tayari kabisa kutimiza kile ambacho walikizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jana makao makuu ya Yanga pale Jangwani. Na pembeni pale unaweza kumuona kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nasreddine Mohamed Nabi ambaye naye tayari amekwisha fika hapa ili kuhakikisha kile ambacho walikuwa wamekipanga basi kinaweza kutimia kwa uzuri. Na baadhi ya maofisa tayari wanaweka mpango wa namna ya kuanza kuteremka hapa ndani ya gari hii ambayo ndani iko na wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Ikiwa ni katika kumwenzi aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ambaye alifariki Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena hapa hapa Dar es Salaam. Na katika kumwenzi katika yale mema ambayo JPM aliweza kuyafanya enzi za uhai wake, basi klabu ya Yanga imeamua leo kufika hapa. Afisa wa klabu ya soka ya Yanga wa juu kabisa akiwemo Senzo Mbatha Mazingiza yuko pia hapa, Certified Public Accountant CPA Haji Mfikirwa, Cedrick Kaze, Nasreddine Mohamed Nabi, yuko pia Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM yuko hapa pia. Wote ni kutimiza adhma ambayo Yanga Afrika walieleza jana kwenye mkutano na waandishi wa habari juu ya kuenzi yote mema ambayo yalifanywa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena hapa Dar es Salaam. Na Rais Magufuli amekuwa ni mtu ambaye anashiriki kwenye shughuli mbalimbali za michezo enzi za uhai wake. Utakumbuka katika mchezo wa dabi ambao ulichezwa mwezi Machi mwaka 2020, Yanga akishinda 1-0 dhidi ya Simba, bao la Bernard Morrison. Siku hiyo pia Dr. Magufuli alijitokeza tena kwa surprise bila hata kutoa taarifa. Na mwaka 2018 pia Dr. Magufuli alikuwa mgeni rasmi aliwakabidhi Simba taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Na hapo kama ambavyo unaona kocha Nabi, Engineer Hersi wakiwa wana hakikisha mipango inakuwa inakaa vizuri, wakisogeza Rais Magufuli wakimkumbuka kwa kufanya shughuli ya kijamii kwa kutembelea hapa Ocean Road Dar es Salaam. Na ama hakika ni miongoni mwa jambo zuri ambalo kama taasisi wanapofanya kuigusa jamii, kuwagusa watu, kwa sababu wao wanafanya kazi na watu na watu ni sehemu ya klabu hii na wamefanya hilo. Na kama ambavyo unaona hapo mtazamaji wa Mpenja, na hapo unaona utaratibu mwingine wa kawaida kabisa wa kuweka mipango yote vizuri juu ya kile ambacho wananchi Yanga wamefika nacho. Huyu ni kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi, na yeye akiweka mipango vizuri kabisa hapa.
Nasreddine Mohamed Nabi ambao ameongoza Yanga mpaka sasa kuwa katika kilele cha msimamo wa NBC Premier League Tanzania Bara, na yuko hapa na yeye pia akifanya mambo yote yaende vizuri. Baada ya kuwasili, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kansa ya Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage ameushukuru uongozi wa Yanga kwa kufika na kuwasihi waendelee na moyo huo, kwani wao ni timu kubwa.
Kiongozi kutoka GSM pamoja na Young Africans, CEO Senzo kutoka Young Africans, technical bench ya Yanga wakiongozwa na Profesa Nabi pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Awali yote ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa pamoja nasi hapa leo. Tunawashukuru sana mmeweza kufika hapa kwenye taasisi ya Tanzania Ocean Road kuja kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamelazwa katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Taasisi hii inapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima. Tunahudumia wagonjwa wa saratani. Wagonjwa wanatoka mikoa yote wanakuja hapa kwenye taasisi. Misaada ambayo mmeileta hapa leo ni manufaa makubwa sana kwa taasisi, lakini pia kwa wagonjwa. Kama unafahamu ugonjwa wa saratani, mgonjwa akifika hapa anakaa muda mrefu kwa ajili ya kuhudumiwa na kuweza kutibiwa. Wanakaa wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 8, wengine mpaka miezi 3. Kwa misaada ambayo mmewaletea kwa ajili ya kuwahudumia wao, tunawashukuru sana kwa mlichokifanya. Kama ulivyosema, tunaadhimisha mwaka mmoja wa kuondokewa mpenzi wetu Rais hayati Dr. Pombe John Magufuli. Alifanya mambo mengi katika Tanzania, hata kwenye sekta ya afya. Sisi kama Ocean Road alitusaidia sana, mambo mengi aliyafanya. Tunashukuru kwa Yanga kuweza kuadhimisha mwaka huu mmoja wa kifo cha mpendwa wetu kuja kuleta misaada katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini lingine, ningependa kuwapongeza sana Yanga kwa kuona kwamba siku ya leo waje kwetu hapa Ocean Road. Yanga ni timu kubwa, hongereni sana, mnaongoza ligi, ni timu nzuri, inafanya mambo mengi mazuri na mnakuwa mnaenda kwa jamii. Tumeona juzi mlikuwa na mechi ya hisani pale, mmechangisha fedha. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana mmekuja hapa Ocean Road. Sisi kama taasisi tunashukuru sana mchango wenu. Tunafahamu serikali inafanya mambo mengi katika saratani, lakini michango hii ya kijamii ambayo inaenda kumgusa mgonjwa mmoja mmoja inafika mbali sana na inaleta faraja kwa yule mgonjwa. Na kwa sababu Yanga pia ni timu kubwa, tunafahamu mlivyokuja leo hapa na pia mtawaona wagonjwa. Tunaona wagonjwa wengi, ule uwepo wenu tu hapa leo, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kwenye TV hawajaona live. Uwepo wenu hapa leo, tunatumaini wengi watapata nafuu nzuri. Kwa karibuni sana timu ya Yanga.
Kwa upande wa mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Said ameushukuru uongozi wa hospitali kwa kuwakaribisha klabu ya soka ya Yanga kutoa kile walichonacho.
Azam TV ambao wako mubashara kwenye tukio hili la kihistoria, lakini pia katika kumbukizi za mwaka mmoja wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli toka ametutoka duniani tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021. Sisi kama Club Young Africans, lakini pia wadhamini kupitia GSM Foundation, tumeona iko haja kubwa sana ya kukumbuka yale mema ambayo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli aliyafanya kwenye taifa letu. Na kwa muktadha huo tukaona iko haja kubwa ya kuadhimisha mwaka mmoja wa maisha yake toka ametutoka duniani. Hiki mnachokiona ni sehemu ndogo ya kile ambacho tunakirudisha kwenye jamii, lakini leo tuko hapa kwenye hospitali hii ya Ocean Road kwa sababu tumeichagua hospitali hii kwa sababu ilikuwa ni sehemu jirani kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais akihudumia nchi kwa level ya urais alikuwa akiishi hapa Magogoni, na kuadhimisha mwaka huo mmoja tukaona iko ni nafasi muhimu kabisa tuje katika maeneo ambayo ameshakuwa nayo jirani, lakini eneo hili la Ocean Road ambalo pia lina wahitaji wakubwa sana wa vitu kama hivi, tukijua kabisa kuna watu wana challenge mbalimbali za kiafya, especially wauguzi wa kansa, ugonjwa ambao Mungu atuepushie, ni katika magonjwa yanayoumiza sana, lakini magonjwa ambayo yanawagusa pia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo haya tunayofanya ni sehemu ndogo ya yale ambayo huwa tunafanya siku zote kama Club Young Africans, lakini kama GSM Foundation, na tunakushukuru daktari kwa kuacha muda wako na majukumu uliokuwa nayo kuja kuungana nasi hapa kusherehekea siku hii ya leo.
Lakini pia kupokea zawadi hizi kutoka kwa wadhamini wetu, lakini klabu ya Young Africans. Tunakushukuru sana na nitoe fursa hii pia kumkaribisha kakaangu CEO Senzo aweze kuwind up hiki ambacho kimetuleta hapa leo. Karibu.
Kwa upande wa kaimu mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha Mazingisa amesema kuwa ni jambo jema kumkumbuka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano Dr.
Asante engineer.
Magufuli kwa kuwa ameifanyia mengi Tanzania, na kama klabu ameamua kumwenzi kwa kutembelea taasisi ya Ocean Road ambayo iko jirani na maeneo aliyokuwa akiishi mara nyingi.
It's a twofold occasion that we are here for. One, we are commemorating the passing of the late and the former president of Tanzania. I mean, we remember a year ago that all of us were mourning, but today we are here to commemorate his hard work and his contribution to the people of Tanzania. As the sponsors, GSM, who have saw it fit to partner with Young Africans to come here and give these gifts to the people that need it most. I would like to really express the greetings and express Dr. Msola and his EXCOM. They are saying that thank you very much for allowing us to come to the hospital and doctor to come here and ensure that with the assistance of GSM, we are able to bring this a gift to you. So we hope that it won't stop here. We'll continue to support our people, because as people say, football is not only played in 90 minutes. Football is about people. Football is about putting people together. So we are excited and we are very happy that we managed to be received by you today. So with those few words, we are saying that it must not stop here. Wananchi, wherever you are, continue supporting the efforts of the community. Continue supporting the efforts of the society. Without society, we are not a football club. We are a football club because we belong into the society. So on behalf of everyone at Young Africans, thank you very much for the opportunity. Kazi iendelee. Asanteni.
Kwa upande wa kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Cedrick Kaze amezungumza kwa niaba ya benchi la ufundi na wachezaji wa kikosi hicho, na yeye ametoa shukrani kwa uongozi wa hospitali kwa kuikaribisha klabu hiyo na kutoa kile kidogo alichojaliwa ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii.
Asante sana. Kwa niaba ya technical bench na wachezaji tunatoa shukrani zetu za kwanza kwa uongozi wa hospitali kwa kutupatia hii opportunity, junior opportunity, na sisi kwa kurudisha kwenye jamii kile kidogo chenye tunacho. Sio kusema kama tuna vingi, hapana, ni kusema kile kitu kidogo tunacho tusaidie na wale wenyewe wako kwenye hali ngumu wala hali mbaya kwa hiyo wakati juu na yao tuwape motisha. Gisi wanasema sisi ni klabu ya wananchi. Sasa tunataka wananchi na yao wasikie kama hii klabu ni ya kwao. Kwa ngine ndatoa tena shukurani kwa GSM Foundation kwa kuhakikisha tunafanya hii event, na pia tunajua kama sio ya mara kwanza na sio ya mara mwisho tunafanya, na pia tunatoa wito kwa watu wote kusaidia hata kwenye wale watu wa neighborhood, wale watu mnakaa nao, tusaidie mtu mwenye hajiwezi, mtu mwenye iko kwenye hali ngumu wala hali mbaya, kwa juu njo maana ya kuishi kwenye community. Asante sana. Asante.
Asante. Labda tuchukue nafasi kukabidhi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.